Five people have been shot dead and six others nursing gunshot wounds in yet another attack in Samburu County. In the latest incident, armed raiders attacked Kawap area of Baragoi in Samburu North, engaged the locals in a heavy gun battle before driving away hundreds of cattle. Our reporter Boniface Barasa has the details.
In a seemingly new resurgence of cattle rustling, Baragoi is bleeding yet again. Heavily armed raiders attacked Kilepoi village, Kawap location, engaging the locals in heavy exchange of fire for several hours, which left 5 dead and scores sustaining gunshot wounds.
Tunasikitika sana kuhusu hii vita ambayo inaendelea kwa sababu ndugu zetu wanauliwa, ng'ombe zetu zinachukuliwa.
Stori za vita, watu wanauana hapa juu ya ujinga, ng'ombe unasikia imeenda. Tu muhimu tungependa kuambia serikali ya Rais Ruto atuangalie bana.
Those who sustained gunshot wounds are recuperating at Samburu Referral Hospital in Baragoi Sub-County Hospital.
Tulipofungua ng'ombe kwenda kushinga, tulivamiwa na ni watu kama 600. Tuliweza kupigwa risasi sisi karibu watu 6, na wengine wakabaki Baragoi, na wengine wakaletwa Maralal, mwingine akagea barabara ya Marti tukiwa tunakuja Maralal.
Kwa jumla ni walikuwa 6, watatu wako Baragoi, wawili wako hapa County Referral Hospital na mmoja aliaga njiani wakikuja.
The return of cattle rustling is worrying, given that the area had experienced relative calm for 2 years following the deployment of the special forces.
Tunasikianga mkono ya serikali ni ndefu na tunaamini hivyo, kama vile sisi tunaamini Mwenyezi Mungu. Sasa tunaamini serikali wanaweza fanya hii jambo kunyang'anya watu pinduki, washe kufanya hii mambo ya kuua watu na kunyang'anyana ng'ombe, sababu hii pinduki ndio inatusumbua sana hii area yetu.
Security apparatus have commenced a multi-agency operation to pursue the attackers. With the new spate of banditry attacks that often leave scores dead and injured, residents are now calling on government to return the special forces that once silenced the guns in Baragoi for normalcy to return in the area. Boniface Barasa, Citizen TV, Samburu County.